Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tunaendelea tena ebane, kama mnavyofahamu kwamba tarehe 22 kutakuwa na pambano itakalofanyika pale Ubungo Plaza, pambano ambalo linaitwa Queen Boxing. Pambano hili ambalo itakalohusisha mabondia wa kike tu wa hapa nyumbani Tanzania. Ebana, main card itakuwa kati ya bondia Stumai Muki kutoka kule kwa kocha Kwame Mburahati atakayecheza na bondia kutoka nchini Malawi, ambaye bondia huyu ameshawasili na amefanya mkutano na waandishi wa habari katika jengo la Sky City Mall pale Mwenge, na amezungumza namna gani na jinsi gani amejipanga katika kucheza pambano na bondia Stumai Muki pale Mlimani pale Ubungo Plaza siku ya tarehe 22, na ameahidi kwamba atafanya vizuri.
Maandalizi yako.
Okay, choyamba wakonzekera motani ndiponso anthu akuno kumene akulandira kuona ndi mtundu wanji, ndipo ukuwalonjeza zotani anthu amene azabwera kuzaonera nkhonya fa ndikoyamba munthu kukonza nkhonya azimayi okhaokha, ndiponso iwe kukhala nawo mgulu la mpata ngati umene ukuzimva bwanji?
Okay.
Funso lomaliza, ndikachingati ubwera ku Tanzania kunoko?
Okay. Ineyo Chimwemwe Banda fight yanga. Okay. Ineyo Chimwemwe Banda fight yanga ndayikonzekera bwino kwambiri ndipo anthu ayembekezere kuti azaonera fight yabwino kwambiri. Ndipo ndikupempha anthu onse kuti akabwere mwaunyinji kuti akaonere fight yabwino kwambiri. Ineyo ndi fight yanga yoyamba kubwera kuno kuzamenya ku Tanzania. Ndipo ndikuthokoza kwambiri ma promoters amene apangisa fight imeneyi kuti itheke. Ndipo ndingopempha kuti ma judges akuno ku Tanzania, ma judges azajaje mwachilungamo chifukwa ndizaonesa fight yabwino kwambiri. Thank you.
Nashukuru sana. Mimi kama Chimwemwe Banda nimejiandaa vya kutosha na niko tayari, na nawashukuru sana wadau na promoter. Namshukuru sana promoter kwa kunipa nafasi kama hii siku ambayo kina dada watupu tunapanda ulingoni kwa kucheza. Ni mara yangu ya kwanza kuja Tanzania na Watanzania ni wakarimu, na kitu ambacho nitakachoomba majaji wampe mshindi kwa mtu ambaye atacheza vizuri, asipewe mtu mwingine ushindi kwa upendeleo, sababu naamini nimejiandaa vizuri, watu watapenda mchezo wangu, na naomba watu wengi wajitokeze kuja kuangalia, waone ufundi ambao nitakaoonyesha siku ya tarehe 22.
Ine ndikuwalimbikisa atsikana azinzanga amene amaziyang'anira pansi kuti nawonso ali ndi kuthekera kuti akhozanso kufika level ina yake. Komanso ndikuthokozanso ma promoters amene apanga promote fight imeneyi kuna zoti asasiye, alimbikire kuwalimbikisa atsikana chifukwa atsikana timaziyang'anira pansi kuti sport imene sitingasewere, boxing is for men. Koma ndi kuwalimbikisa atsikana zoti ifenso tili ndi kuthekera kuti ifenso tikhoza kuzafika mu upper level. Yeah. Ine ndakhala ndikuonera ma videos yake a fight and opponent wanga ndikumudziwa kwambiri 100%. Ndipo ine ndikuwalimbikitsa anthu onse akuno ku Tanzania kapena Malawi amene akupezeka kuno ku Tanzania kuti azabwere ndi chikhulupiriro kuti ineyo ndikukamenya fight ya clean ndi fight yakongola kwambiri and fight imeneyi ikathiranso knockout osati zoti ikathira ma points, chifukwa kwa ine kuno ndikovuta kuti fight ikathira mu points ndikuti akakhoza kumuwinisa, koma ine ndikammmenya knockout zoti everyone akapanga accept and everyone will enjoy. Thank you.
Mpinzani wangu kwa 100% nishaona video zake, najua uchezaji wake, na Wamalawi ambao wanaishi Tanzania nawaomba waje waone kwa wingi, na nitakachokifanya nitajitahidi mpinzani wangu asifike mpaka mwisho, sababu najua huko ni ugenini. Tukimaliza naye kwa point atapewa ushindi. Nitajitahidi nimpige hata kwa knockout, kusudi nikirudi niwe najua nimerudi na ushindi sahihi. Na pale mwanzoni alisema anawashukuru sana PAF kwa kujitolea, kuwa na moyo wa kujitolea kama hivi, sababu na nashukuru pia wadau wote wanaohusika katika hili tukio, sababu mara nyingi wanawake au wasichana tunawekwa chini, hakuna anayetupa nafasi kama hii, na huu ni mwanzo. Naomba wasichoke, waendelee, na naomba wasichana wenzangu, wadada wenzangu, huu mchezo sio wa wanaume tu, hata sisi uwezo tunao, na tuje kwa wingi, tujitokeze, tuangalie hiyo tarehe 22. Naomba muangalie, muone uwezo wa sisi wakina dada uko vipi, na wengi mje katika huu mchezo. Na watu wadau kama kina Pafu, mkisema msitusaidie, Tutapotea mitaani. Kwa hiyo naomba muendelee kutoa msaada kama huu. Okay, nimekuja na mabondia wanne kama nilivyosema. Chimwemwe Banda ndo atakuwa katika main card, anacheza na Stumai Muki. Grace Makabeli atacheza na Lukia Ali katika uzito wa 66. Zawadi Kutaka atacheza na Mpaso Metauzu. Mpaso naye imetokea naye Malawi. Alafu Chieza Hakomana akatokea Zimbabwe, tumekuja naye wote pamoja, atacheza na Nasmi katika uzito wa kilo 61. Na wote afya yao nzuri, tumewasili salama na tunaahidi na tunahakikisha kwa siku ya tarehe 22 ushindi utakuwa kwao au kwetu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.